Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Karibu. Jina langu ni Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Niko Sikonge na muda huu nazungumza nawe hospitali ya Mission hapa Sikonge mjini. Mimi na kaka yangu na mama tumetoka huko kijijini Kikungu. Nia ni ile ile moja tu, mama apate kujua maradhi yanayomsibu. Kaka yangu anaharibu kila kitu hapa. Ninagombana naye na kwa kweli nakiri wazi kwamba amenizidi, amenipiga sana. Sasa hivi nasikilizia maumivu ya moyo na maumivu ya mwili. Mbaya zaidi, amenisababishia nimetoa matusi makubwa sana ya nguoni dhidi ya mama yangu. Nimekimbizana naye, nimeamua kutoka moja kwa moja hospitali kwa hasira. Hii ni sehemu ya 48 ya simulizi yetu pendwa ya Kasheshe. Kupata sehemu nyingine, tembelea channel yangu ya YouTube inaitwa Hekaya za Mpita Njia. Lakini unaweza kunipata Facebook na Instagram. Facebook kwa majina ya Christian Edward au Mpita Njia OG. Instagram utanipata kwa majina ya Hadithi Tamu. Sasa tuendelee.
We, nani? Ntoni, kumbe Kali maskini amekupiga. Alafu Kali, usio unamchokoza kaka yako.
Liambie hilo, mimi nitakuja kukuvunja shingo nikutoe roho. Tena bahati nzuri uko hospitali hapa, nitakupiga ulazo hapa hapa. Alafu we kaka, we yaani sitakuacha nakwambia. Yaani ngoja ngoja, simama.
Nikatafuta mahala pale nikakaa, nikajililia kwa uchungu sana kuhusu mama. Atajijua mwenyewe bwana. Sasa nilidhamiria kumzira na kuanzia hapo yeye na kaka waendelee na ratiba inayofuata. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Watajua wenyewe bwana. Yaani ama ni haina shida. Sawa.
Nilinung'unika moyoni sana katikati ya wimbi kubwa la mawazo lililonitawala. Kwanza hapa nilikuwa naona aibu kubwa na fedhea baada ya kulopokwa maneno ya nguoni dhidi ya mama yangu mwenyewe. Yaani nilivyokuwa nayatamka au vile nilivyokuwa navitamka viungo vya mama, kumtusi kaka tena mbele ya mama yangu. Aisee, ilikuwa ni balaa kubwa sana. Kama kuna watu waliniona na kunisikia, basi ilikuwa ni fedhea mbaya sana.
Wazo lingine baya lililonitesa hapa ni kitu gani nimfanye kaka kama sehemu ya kisasi changu baada ya mfululizo wa visa vyake kwangu. Maumivu ya mwili wangu na moyo niliyoyapata yalinikumbusha umuhimu wa kumfanya kaka ajutie. Sasa kwa bahati mbaya, kipigo cha leo kilinitisha na kunifanya nifikirie upya kuhusu mpango wangu wa kugombana na kaka. Ilikuwa wazi kwamba pamoja na kwamba kaka amekongoroka, lakini alikuwa bado ni muhuni yule yule aliyeshindikana. Pamoja na hayo, lakini moyoni nilijua kwamba ipo siku nitampiga kama mtoto, nikijifariji kwamba leo amenibahatisha tu.
Lakini hapa nilikuwa nawaza, kwa nini mama na kaka wananifanyia mimi hivi? Kwa nini mama yangu siku zote ananiona mimi ndio mkosaji mbele ya kaka, hata kama mambo yenyewe yako wazi kiasi hiki?
Yaani niliwaza bila kikomo. Alafu likaja wazo hapa kwamba inabidi niondoke Sikonge tena muda huu. Nikaangalia saa yangu ya mkononi, ilikuwa ni majira ya saa 6 mchana. Nikasemezana na moyo wangu kwamba ninayo nafasi ya kuondoka katika mji huu leo leo. Kuhusiana na gharama na nini kitatokea hospitali, potelea pote, watajua wenyewe watakavyofanya. Nikanyanyuka hapa na kuanza kutembea kuelekea barabarani. Lakini mikono yangu, sehemu ya viganja iliyochubuka, iliwaka moto kwa maumivu makali sana, na damu iliendelea kutoka japo sio kwa wingi huo. Mara moja nikaliona duka la dawa. Nikaenda hapo japo nipate dawa ya maumivu tu. Lakini mtu wa huduma baada ya kuiona mikono yangu akanishauri kwamba nahitaji kuiosha kwa dawa. Kwa hiyo akanisafisha kwa kutumia dawa moja inaitwa iodine. Ah, Mungu wangu wewe. Hii ilikuwa ni moja ya dawa yenye maumivu makubwa sana. Yaani badala ya kupunguza maumivu ni kama nilikuwa nimeyaongeza maradufu sana. Hata baada ya kuwekewa pamba, nilitoka hapa nikiugulia maumivu, huku natembea mpaka barabarani kwenye kituo tulichoshukia asubuhi. Walau safari hii damu zilikuwa hazitoki tena kwenye viganja vyangu, japo vilikuwa bado vina maumivu. Hapa niliposimama ni eneo ambalo asubuhi tulishuka na gari, na bila ya shaka yoyote hii ndio ilikuwa barabara inayoelekea Mpanda na Mbeya, na nilikuwa tayari wakati wowote leo gari yoyote itakayopita hapa niidandie niondoke zangu. Kwa nini nibaki mbele ya ndugu wasiokuwa na shukrani na mimi, wasiojua umuhimu wangu? Nikakaa pale kama dakika 15 hivi. Mara hii ikaja gari ya Mpanda. Nikatamani hata kuipanda kuelekea huko huko ili mradi tu niondoke hapa. Lakini ilikuwa imejaza kiasi cha kukataa abiria wengine. Mtu mmoja hapa akanishauri, bana, kama unataka kupata gari siti kweli, panda boda nenda stendi. Huko uhakika wa kupata gari ni 100 kwa 100. Kama sio basi pengine itakuwa ni gari binafsi. Nikaupokea kwa mikono miwili ushauri wake, nikachukua bodaboda mpaka stendi ya mabasi ya Sikonge. Kama kuna ukatili nilikuwa na kusudia na ninakaribia kuufanya kwa mama na kaka, basi huu ulikuwa ukatili mkubwa sana. Kumbukwe kwamba hawakuwa na senti yoyote ya nauli ya kurudi nyumbani kijiji cha Kikungu, kata ya Chabutwa, hapa Sikonge. Hawakuwa na hela wala senti ya kununua chakula. Na tatu la msingi, mama alikuwa anaenda kukutana na vitu vigumu sana ambavyo sasa leo wa kumfariji angekuwa mtoto wake mkubwa, na labda leo angejua pia kwamba mama yetu anasumbuliwa na nini, maana siku zote hizi nilikuwa nimemficha na alikuwa hajui chochote.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nilipofika hapa nikaanza kupata mawazo mengine mawili matatu. Kwanza nikawa nasema nirudi mpaka nyumbani pale Chabutwa, niende nikachukue nguo zangu. Lakini wazo lingine kwa linaniambia mpaka niende nyumbani Chabutwa nianze kuchukua vitu, pengine nitakutana na bibi ataanza kuniuliza maswali. Nitaenda kupata huko huko. Muda wote huu nakwambia mama yangu alikuwa amepiga simu zaidi ya 100. Alipiga simu nyingi sana na sikupokea hata moja. Zaidi ya yote nilichofanya hapa ni kuzima simu yangu basi. Yaani leo nilikuwa nimekasirika kuliko wakati mwingine wowote ule. Na kama ningekutana na kaka yangu katika majira kama haya, alafu nikapata silaha yoyote hata kisu mkononi, basi ningekuwa na kusimulia kitu kingine mpendwa. Yaani kadiri nilivyokuwa nayapata maumivu yangu hapa ya mwili, nafsi, ndivyo nilivyokuwa namchukia zaidi kaka. Nikakaa kaa hapa stendi. Bahati si bahati, ikaja gari moja kweli private, ni gari ya serikali. Wakasema sisi tunaelekea Chunya. Nikasema safi sana, mimi niko safari moja bwana. Haki ya Mungu ndugu yangu, nilipanda gari. Safari ya kuelekea Mbeya Chunya ikaanzia hapa majira ya saa 7:30 hivi saa 8. Pale Chabutwa tukapita kama tumesimama wapi. Tukafika pale Ipole, kuna njia panda ya kwenda Mpanda na nyingine ya kwenda Mbeya. Sisi tukachukua ya Mbeya. Safari ikawaka moto. Bahati nzuri fedha zangu zote nilikuwa nazo, nyingine mfukoni, zingine kwenye simu. Hamna mtu angeniambia kitu kwa kweli. Tumetembea umbali mrefu sana, lakini nikwambie kitu mpenzi, njia nzima nilikuwa namuwaza mama yangu. Kuna kitu moyoni kilikuwa kinaniambia Zebedayo. Zebedayo ni jina lile ambalo nilibatizwa nalo kule Mbeya, unakumbuka, japo sio kwa ridhaa yangu kamili. Kwa hiyo nikisema Zebedayo, tafadhali kumbuka kwamba ni lile jina walinibatiza wale watu kule. Kwa hiyo moyo wangu ule wa ndani sasa wa Kizebedayo, mtu wa Mungu niliyeishi kanisani kwa muda fulani hivi, ndio ukawa unaniambia Zebedayo mwanangu, yule ni mama yako. Yaani kulikuwa kuna wakati natamani kabisa kuahirisha safari, nishuke njiani, nirudi nyumbani, niende nikamsaidie mama. Nilikuwa najua anaenda kupokea vitu vizito sana, lakini maumivu ya moyo wangu yalikuwa yananiambia nenda, ondoka, usirudi nyuma. Nilichoweza kukifanya hapa baada ya moyo kunisuta kwa muda mrefu sana ni kuwasha simu yangu, nikatafuta namba ya mama, nikaingiza menyu ya fedha, nikamtumia fedha kwenye simu. Shilingi 20,000 nikaituma kwa mama pap. Alafu nikamwandikia message, hiyo itakusaidia kwa nauli ya kutoka hapo kurudi nyumbani. Msinitafute mimi sasa hivi niko njiani naelekea zangu Mbeya. Kisha nikazima simu, nikaendelea na safari. Na japo ukweli wa Mungu ni kwamba moyo wangu ulikuwa unauma sana kuliko pakanga, Na sasa nilikuwa nimeongeza ugonjwa mwingine wa tatu. Kiacha maumivu ya mwili wangu, hasira na maumivu ya kupigwa na kaka yangu, sasa nilikuwa na maumivu ya moyo ya kumwacha mwanamke ninayempenda sana, niliyeishi naye tangu utoto wangu, mama yangu mzazi, tena katika hali kama ile akiwa hospitali. Sasa mama nilikuwa namwachia mateso makubwa, kwa sababu angekuwa na mawili au matatu ya kuwaza. Achilia mbali afya yake ambaye leo angepata majibu ya kushtukiza sana. Sasa badala ya kuwaza kwenye afya yake, angekuwa anamuwaza mwanaye mpendwa Kali, ambaye sasa hayupo tena mbele ya macho yake. Na mbaya zaidi, mtu ambaye alikuwa anaweza kumpa hata visenti vichache au kumhakikishia kesho yake kwa kula chakula ama kununua dawa au chochote ambacho angekihitaji. Sasa leo mama uko nyuma, sijui hali yake ilikuwaje kwa kweli. Niliufunga tu moyo wangu, lakini nilikuwa naumia ile mbaya. Badala ya kupata faraja niliyoitaka, maumivu ndio yalizidi kuongezeka. Safari yetu ikaenda na hatimaye Mungu ni mwema, ikatufikisha Makongorosi Chunya jijini Mbeya. Hapa ndiko safari ya hawa mabwana ilipoishia. Ilikuwa ni nyuma kidogo na Chunya mjini, lakini wala haikuwa na shida sana. Kutoka hapa kwenda Mbeya, wenyeji walikuwa wanasema ni kama saa 2 tu, na wakati wowote ule ningepata magari hapa. Kwa hivyo wakati nasubiri usafiri wa kwenda Mbeya, niliamua kwanza kupata chakula katika mojawapo ya mgahawa hapa Makongorosi. Wakati huu, wakati nakula, nikaamua kuiwasha simu yangu, na mara hii ikaingia simu ya mwanamke wake Mudi bila kuchelewa. Nikaitazama, ikaita kidogo, alafu mara nikapokea. Nikaiweka sikioni. Wakati najiandaa kusema halo, mara nikasikia yeye ameanza mazungumzo.
Babu, shikamoo.
Kwa namna alivyosalimia kwa heshima akisema babu, tena katika sekunde ambayo nilikuwa nimekaribia kabisa kuanza kujibebisha hapa. Nikasita, nikaitoa simu sikioni. Nikaitazama tena namba yake. Huyu si... Alafu wakati bado nashangaa, nikitafakari ni utani gani anaofanya mwanamke huyu, mara nikamsikia kwa mbali akisema,
Sasa babu, nilikuwa napiga simu maana naona kimya, siku zinaenda. Vipi kuhusu matibabu babu, nije lini?
sasa ndio akili yangu haraka ikanirejea. Nikakumbuka kwamba hii ni ile namba ya simu ambayo nilimwambia kwamba ni ya mganga wa kienyeji. Haraka sana nikakurupuka hapa nilipokuwa nimekaa, nikatoka nje ya mgahawa huu ili nipate nafasi ya kuzungumza.
Halo? Babu. Babu, sikusikii.
We mjukuu, nakusikia wewe.
Sasa ndo nakusikia babu.
Unajua kwa nini nimekaa kimya siku zote hizi?
Hapana, sijui. Lakini uliniambia una kazi.
Nilitamani kufanya kazi yako siku nyingi, lakini ningeifanyia wapi hiyo dawa?
Lakini babu, uliniambia kwamba mimi ndo nitakuja unifanyie.
Sawa sawa, najua, lakini dawa inahitaji kufanya na mtu msafi. Sasa wewe mjukuu wangu ni mchafu sana. Unababaika nini? Nakwambia wewe ni mchafu bana. Sasa niulize, ni mchafu wa wapi?
Ndiyo babu, mimi umeona nini?
Nilikwambia lazima uje kwangu nikuogeshe madawa, ulale na mimi siku mbili. Lakini sasa aya, niambie mjukuu wangu wewe, hii dawa nikikupaka kakuogesha ndugu yangu, kama umelala na mwanamume mwingine yeyote inakupeleka.
Sasa niambie, ni mwanaume gani umelala naye siku mbili hizi hapa?
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha?
Karikwenda.
Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nani babu, hakuna. Nani, ilikuwa siku nani, wiki iliyopita babu. Naona. Kwa hiyo bwanako ametoka jela, si ndio wewe? Hapana. Sasa huyo ni nani? Ni. Basi acha. Ni nani? Nakwambia acha, nimemjua wewe. Sasa sikia. Mimi leo nitakuja hapo hapo tukufanyie dawa, maana itaharibika sasa. Nani babu, unasema utakuja nani? Nisikilize mimi wewe. Sawa, sawa, ndio utakuja. Nitakuja hapo usiku leo. Wewe ukiingia ndani kulala usifunge mlango. Usikae sebuleni. Nenda chumbani. Lala kifudifudi. Unanielewa? Ndio babu. Kwamba nikifika chumbani nilale kifudifudi. Kwanza kabla ya kulala, nenda kaoge maji mazuri. Jifunge kanga yako moja. Usivae kitu kingine. Alafu lala kifudifudi. Mimi nitakuja, nikija hapo usigeuke nyuma. Ufumbe macho yako. Hata nikikugeuza nikuwekee dawa, wewe fumba macho yako. Ukifungua macho utakutana na simba atakurarua na usije kunilaumu mimi. Hata nani babu, no, sitafungua macho.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Karikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, Karikwenda, Karikwenda anajikuta akiangukia katika mtego. Karikwenda masikini, Karikwenda, Karikwenda, Karikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda Wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track. On the